Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ambayo inakuletea masomo ya kujitambua kama tulivyoahidi mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024, na leo tuko katika mwendelezo wa somo letu lililoishia. Hivi karibuni kuna fursa adimu na adhimu ambayo inatokea kutokana na mabadiliko ya kisayari katika safari za maumbile. Mabadiliko haya yatachagiza mafanikio na fursa mpya kwa watu wengi katika nyota zao. Hebu ungana nami mpaka mwisho wa somo hili ili uweze kutambua hili ninalolizungumza. Kama tulivyogusia katika somo letu lililopita ni kuwa kuanzia mnamo tarehe 26 ya mwezi huu wa kwanza kutakuwa na fursa adimu kutokana na sayari zinavyosafiri katika maumbile ya dunia. Fursa hii rasmi itaanza mnamo tarehe 25 majira ya saa 2:54 usiku. Tukio hili ni tukio la mwezi kamili au mwezi mpevu. Kutokana na mabadiliko ya kisayari, dunia itaupokea mwezi kamili au mwezi mpevu mnamo tarehe 25 saa 2:54 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ninaomba utambue kuwa katika ulimwengu na maumbile ya dunia, mwezi mpevu wa mwanzo wa mwaka una nguvu ya kipekee kabisa. Vile vile mwezi huu una athari chanya katika mafanikio ya watu wengi kinyota. Mwezi mpevu unapokea nishati chanya kutoka katika mfumo wa nyota, ambayo nishati hii inachagiza na kuhimiza kukabiliana na mambo ambayo tayari yalishatokea. Vile vile kukubali mabadiliko na kufanya maamuzi magumu ambayo ni muhimu zaidi katika maisha yako. Kumbuka, ulimwengu umeficha siri nyingi sana katika namna ya kujipanga, namna ambayo ni ngumu sana kuielewa kama si mjuzi wa mambo haya. Mlolongo huu wa mabadiliko hutuongoza kupitia mawimbi na mtiririko sahihi wa maisha. Na mwaka huu wa 2024, mwezi mpevu utaathiri maisha yetu kwa ujumla katika upande wa hisia, ubunifu, uwezo wetu wa kupenda pamoja na mafanikio, jambo ambalo litasababisha mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Hebu tutazame ujumbe kwa kila nyota katika nyakati hizi za mwezi mpevu kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 27 ya mwezi huu wa kwanza. Kwa watu wenye nyota ya punda, mwezi huu mpevu unaangazia uchangamfu maishani mwao. Vile vile watu wenye nyota ya punda wanapaswa kutoa shukrani za dhati kwa watu wanaowaunga mkono, lakini wanatakiwa pia kuongeza mahusiano mazuri na jamii pamoja na watu kwa ujumla. Watu wenye nyota ya ng'ombe, mwezi huu mpevu utachagiza zaidi uhuru wao wa kinafsi, kimwili na kiroho. Wanapaswa kuachilia vikwazo vyote na kuamini kwamba ubunifu wao unaweza kutimiza matamanio yao ya maisha. Watu wenye nyota ya mapacha wanapaswa kujiweka mbali kabisa na wivu, hususan katika awamu hii ya mabadiliko ya mwezi. Watu wenye nyota ya mapacha wanatakiwa kuzingatia mambo chanya katika maisha yao na kuepuka mizozo na migogoro inayotokana na kutokujiamini. Watu wenye nyota ya kaa huenda wakahisi kama kutengwa hivi au kukosa kusaidiwa, lakini wanapaswa kukumbuka kuwa uthibitisho wa kweli unatoka ndani yao na si kutokana na vyanzo vya nje, kwa maana haitokani na nguvu ya mtu binafsi zaidi ya wao wenyewe wanapoamua na kuthubutu. Watu wenye nyota ya Simba, huu ni wakati wao sahihi kabisa wa kufanya tafakuri pana katika miaka iliyopita na miezi iliyopita, lakini zaidi wanapaswa kukabiliana na mabadiliko na kuhakikisha kwamba maisha yao yanabadilika kabisa. Nyota ya mashuke. Watu wenye nyota ya mashuke watapata kipaumbele kikubwa kutokana na mabadiliko haya ya mwezi, kwa maana watasaidiwa kutathmini upya vipaumbele vilivyo mbele yao, lakini vile vile kuelewa ni mahusiano gani ambayo ni muhimu sana na yanayoweza kutengeneza maisha yao mazuri. Watu wenye nyota ya mizani. Watu wenye nyota ya mizani wanapaswa kuamini kwamba yaliyo ndani yao ndio wanayoweza kuyafanikisha, na yale ambayo yaliyo nje ya uwezo wao wanapaswa kuyaacha na si kulazimisha. Hii ni muhimu zaidi katika kipindi hiki, kwa maana kwenda kinyume na ushauri huu watajikuta wanaingia matatizoni. Watu wenye nyota ya nge, hiki ni kipindi chao kizuri cha kufunguka mipango yao ya fedha. Lakini vile vile katika kufunguka huku kwa mipango ya fedha, changamoto nyingi zitajitokeza ndani yake. Wanapaswa kuwa na fikra tulivu juu ya changamoto hizo ili kupata suluhu la uhakika. Watu wenye nyota ya mshale. Watu wenye nyota ya mshale watapokea mitazamo mipya kutokana na mabadiliko ya mwezi huu. Wanapaswa kabisa kuachana na fikra za zamani ambazo ziliwatesa na kuwapa changamoto tofauti tofauti, mfano migogoro, chuki, vinyongo na kadhalika. Watu wenye nyota ya mbuzi wanapaswa kufahamu kuwa maisha hayaendeshwi kwa matamanio pekee, bali uwajibikaji na kutilia nguvu kila aina ya mipango iliyopo mbele yao. Lakini vile vile ipo haja ya kuwa na marafiki wema wa kushirikiana nao katika kipindi hiki. Watu wenye nyota ya ndoo wanapaswa kuongeza zaidi bidii na juhudi katika maisha yao.
Huu ni wakati wa kufurahia matunda ya kazi yao na kuachana na mambo yote yaliyopita. Watu wenye nyota ya samaki wanapaswa zaidi kujitolea kuwasaidia wengine. Swala hili katika namna moja au nyingine litasababisha ulingano ulio sahihi, lakini ili kuepuka ulingano usiofaa, wanapaswa kuepuka wivu na kuthamini mafanikio yako katika maisha yao kwa ujumla. Nini cha kufanya katika kipindi hiki? Katika kipindi hiki unapaswa kufanya maombi maalum ya kuacha utaratibu wote wa maisha uliopita, kuvunja kila aina ya nguvu mbaya ambazo zilikuandama. Na nishati hii rasmi itaanza kupatikana kuanzia siku ya Alhamis tarehe 25 majira ya saa 2:54 usiku. Na hii ni muhimu zaidi kwa watu wengi. Jambo hili litadumu mpaka tarehe 27 ya mwezi huu wa kwanza. Ila hakikisha unaipata fursa hii, tenga muda wako, andaa mazingira yako safi, andaa chumba chako safi, kaa sehemu yenye utulivu, washa mshumaa wako, ukiweza kuwasha na udi pia. Anza kuifungua nguvu yako ya ndani wewe mwenyewe kwa kujiambia kuwa unaacha kila aina ya mambo mabaya na kuvunja kila aina ya nguvu mbaya iliyokuandama katika kipindi kilichopita, na kuashiria kuwa unaanza ufunguzi mpya wa mafanikio na mabadiliko katika maisha yako. Kwa wale watakaofanya hivi, kwa hakika wataona mabadiliko makubwa sana katika mwaka huu wa 2024.